Karibu sana katika kipindi chako cha fitness, na leo ni katika channel ya adhimu ya afya bora na kipato imara. Mada ya leo itakuwa ni sababu zipi na ni mambo gani yanayopelekea mtu kuweza kuwa na matatizo ya bawasiri. Bawasiri imekuwa ni ugonjwa ambao ukijirudia kwa watu wengi kulingana na changamoto mbalimbali wanazozipitia katika afya. Lakini leo nitakujuza ni sababu gani na ni mambo gani yanayopelekea kupata ugonjwa wa bawasiri. Kaa nami katika kipindi hiki cha fitness kupitia afya bora na kipato imara ili niweze kukuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na bawasiri. Bawasiri ni ugonjwa ambao unawapata kina baba na kina mama, lakini kwa ufupi kabisa ni ugonjwa ambao unasababishwa na mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwa ndio asasi ya kusababisha ugonjwa huu uweze kujitokeza katika mwili. Ni ugonjwa gani? Bawasiri ni ugonjwa wa kutoka sehemu ya haja kubwa, kipande cha nyama au kwa ndani, na kupelekea kuwa na maumivu makali, hasa mtu anapokuwa anapata haja, na mara nyingine anaweza kuwa amekaa katika makao ya kawaida ya kiofisi, anasikia maumivu makali katika sehemu ya makalio, na mara nyingine anaweza kuwa na hali ya sintofahamu katika upande wake wa tumbo, yaani tumbo linakuwa na mazingira ambayo sio mazuri, na mara nyingine inaweza kupelekea mtu kuwa na homa au kuwa na maudhaifu ya kupata joto katika mwili ambayo haieleweki inasababishwa na nini. Ugonjwa wa bawasiri unagawanyika katika makundi makubwa mawili, yaani kuna bawasiri ya ndani na kuna bawasiri ya nje. Hapa tunasema the internal hemorrhoid na external hemorrhoid. Sababu zinazopelekea mtu kupata bawasiri kubwa za kutajwa ni tatu, na sababu ya kwanza ni kuwa na uzito mkubwa kuliko kawaida. Kitaalamu tunasema kuzidi katika uzani wa kibinadamu BMI na kuwa na obese. Maana yake kuvuka uzani wa BMI, body mass index, ambayo hii ndiyo inayopelekea kitaalamu mtu kuingia katika upande unaoitwa obese. Obese maana yake ni mtu kuwa na uzito usio wa kawaida kulingana na urefu wake pamoja na wastani wa umri aliokuwa nao. Hii ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili inayoweza kupelekea bawasiri ni mtu kula vyakula vyenye kusababisha uchochezi wa joto ndani ya tumbo kuwa mkubwa. Kwa nini? Hii maana yake ni kula vyakula vyenye asili ya pilipili kwa wingi. Ikiwa mtu atakula vyakula vyenye pilipili au asili ya pilipili kwa wingi, basi ana hatihati na ana asilimia kadhaa kubwa za kuweza kupata tatizo la bawasiri ikiwa atazitumia au atatumia vyakula vya aina hiyo na kupenda kula katika mfumo huo kwa kipindi kirefu. Inaweza ikampelekea mtu kuwa na bawasiri, kwa sababu ukila vyakula vingi vyenye mfumo wa pilipili, maanake kitaalam tunaita thermal temperature, ile hali ya joto ya tumbo, pilipili zinasababisha kuongezeka kwa hali ya joto la tumbo, ambayo hii inaweza kupelekea mtu kuwa na choo cha majimaji, yani choo ambacho sio kigumu au choo kinachotoka kwa kasi kwa sababu ya presha au joto kubwa linalosababishwa na tumbo, ambayo hii inaweza kusababisha zile kuta zinazoshikilia katika sehemu ya mwisho ya kutolea haja kuweza kupata madhara kutokana na joto hilo, ambayo hii kitaalamu inaweza kupelekea mtu kupata external hemorrhoid, yani bawasiri ya nje au internal hemorrhoid. Kwa hivyo vyakula vya joto vyenye asili kama pilipili vinaweza kusababisha mtu kwa asilimia kubwa akitumia kwa kipindi kirefu kumsababishia kupata matatizo ya bawasiri. Na jambo la tatu na la umuhimu ni mtu kutokuwa na ratiba sahihi ya mlo. Kwa maana gani? Mtu kuwa na kula vyakula visivyolingana kulingana na masaa anayokula. Kitaalamu binadamu ana milo mikubwa minne. Ana mlo wa asubuhi, ana mlo wa mchana, ana mlo wa jioni pamoja na mlo wa usiku. Lakini katika aina ya milo hii ndio maana imegawanyishwa na kuitwa kulingana na majina yake. Breakfast maana yake ni chakula anachokila mtu kutoka katika usingizi. Maanake ameuvunja mfungo.
Manake ametoka kulala katika kipindi cha masaa 7 mpaka 8 hakula. Kwa hiyo breakfast manake anavunja ule mfungo wa kutokuingiza chakula tumboni, anaingiza chakula. Kwa hivyo hapa unapaswa kuingiza chakula chepesi. Tunakuja lunch. Lunch maana yake ni nini? Masaa ya kati ya jua kuchomoza, ambayo kitaalamu mtu anakula vyakula vya wastani wa protini na wastani wa wanga, bila kusahau kiwango maalum cha vitamini na madini kiweze kuonekana katika chakula chake. Na tunakuja katika post lunch ambayo ndio mlo wa jioni, ambapo hapa tunaweza kupata zaidi vimiminika kama ni maziwa, fresh juice ama smooth, kitu fulani cha kusababisha tumbo lako likae wastani. Alafu tunakuja katika dinner. Dinner maana yake ni mlo kabla kuingia kwenye mapumziko ya usiku ya kwenda kulala. Huu ni mlo unakuwa ni mwepesi unaofanana kwa asilimia kubwa na ule mlo wa asubuhi ambao unaitwa breakfast. Kwa hivyo hizi ni sababu kubwa tatu zinazoweza kupelekea mtu kupata tatizo la bawasiri. Bawasiri ni nini? Ni hali ya mtu kutoka nyama katika sehemu ya haja kubwa, ikiwa ni katika kuta za ndani ama katika kuta za nje. Hii tunasema internal or external hemorrhoid. Bawasiri ni ugonjwa unaotibika ukiwa umefuata mfumo mzuri wa maisha ambao unaweza ukabadilisha mazingira yako katika hizi sababu kuu tatu: obesity, kuzidi uzito, ukacontrol, ukaangalia namna gani ya kupunguza uzito. Na sababu ya pili, kuondoa au kupunguza vyakula vyenye sababu ya kuongeza chachu ya kusababisha joto liweze kupanda katika tumbo, yani kupunguza vyakula vya pilipili, sababu ya pili. Na sababu ya tatu, kuangalia mfumo wako wa vyakula unaokula kulingana na masaa unayokula na kwa nini unakula. Ikiwa una changamoto ya bawasiri, basi unaweza kupona kulingana na stage uliokuwa nayo na hatua uliokuwa nayo. Ili kupata maendeleo mazuri ya afya, ni lazima afya yako ianzie tumboni. Kwa hivyo kuwa na bawasiri kunaweza kuna uhusiano mkubwa na maradhi mengine ambayo yanaweza kukuletea wewe changamoto za afya kubwa ambazo huwezi kuziona katika kipindi hiko, lakini bawasiri inakupa tahadhari kwamba watch out, something can happen. Afya bora na kipato imara. Manake ili uweze kutengeneza kipato imara ni lazima afya yako iweze kuwa bora. Na mada ya leo ilikuwa ni bawasiri, sababu zinazopelekea na mambo yanayoweza kukusaidia wewe, yule rafiki nani yanaweza kumsaidia. Ikiwa una ndugu yako, una rafiki yako, au ni wewe unapata changamoto ya ugonjwa huu wa bawasiri, basi nitafute kupitia linki yangu hapo chini ili niweze kukupa muongozo wa kitaalamu na kitabibu zaidi. Ziko mada nyingi ambazo zimeandaliwa katika mfumo huu ziweze kukufikia wewe pale ulipo. Ikiwa una tatizo la nguvu za kiume, ikiwa una tatizo la nguvu za kike, ikiwa una matatizo katika mfumo wa homoni, ikiwa una tatizo katika mfumo wa damu, presha, sukari, ikiwa una tatizo katika maungio na mfumo wa viungo, ikiwa una tatizo katika mfumo wako wa fahamu, una tatizo la kukosa usingizi, una tatizo la kuwa na stress, unataka kuanza mazoezi sasa, wakati ni sasa wa kujali afya yako na usisubiri kesho au baadaye. Uko nami Professional Sport Nutritionist. Usisahau mada ya leo ilikuwa ni sababu zinazoweza kupelekea mtu kupata bawasiri na tiba ya kuweza kukutatulia wewe changamoto hii ya bawasiri utaipata kupitia katika linki yangu hapo ili niweze kukusaidia. Kipindi hewani kilikuwa Afya Bora na Kipato Imara ndani ya kipindi cha fitness. Ni mimi Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo, mtaalamu wa afya ya michezo pamoja na lishe. Tunasema afya bora na kipato imara. Kaa nami katika kipindi hiki kingine ili niweze kuhabarisha mengi zaidi.